Ngoja niwaambie kitu kimoja leo. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kupaki mabegi yake akaondoka ndani ya nyumba yake akamwacha mke wake na watoto wake pasipo na sababu. Asilimia kubwa ya wanaume huwa wanafanya hiki kitendo kwa sababu wana sababu. Ndani yao walishavumilia vitu vingi sana kiasi kwamba ikafika kipindi mwanaume akakaa chini akatafakari akaona hapa nilipo hapana amani. Lakini aliweka ustawi wa watoto wake mbele. Ndio maana anaamua kuondoka akaiacha nyumba, mke abaki pale na watoto. Kuna wanaume wengine huwa wanapiga mahesabu kwamba ni sawa, huyu mwanamke mimi na yeye hatuelewani, lakini vipi kuhusu watoto wangu? Nikimfukuza huyu mwanamke hapa, maana yake watoto wangu wataenda kutangatanga huko watakakokwenda na mama yao. Kwa hiyo mwingine anaamua kumove on kimya kimya, anajiondokea pale nyumbani, anamwacha mke na watoto wake. Lakini jamii, kwenye macho yetu ya nje, sisi tunaona yule mwanaume aliondoka bila sababu. Na mara nyingi sana tumekuwa tukidanganywa na hawa wanawake ambao wanaishi na hawa wanaume kwamba mume wangu ameondoka kwangu, ameenda kwa mwanamke mwingine. Lakini asilimia kubwa huwa haiwi hivyo. Haitokeagi ghafla. Hili ni swala ambalo huwa linaenda na process. Mwanaume unakuta amevumilia mambo mengi mazito, mwisho wa siku ameamua hapana, siwezi kuendelea kukaa hapa, anaamua kuondoka. Na kuna wengine huwa hawaendi hata kwa wanawake, wanaenda kujitafuta kimaisha mbele huko. Kuna wengine wanahama mpaka nchi. Mimi ninapokuambia kuna wanaume wengine walisema walitoka Kongo kwenda Saudi, kuna wanaume wengine walitoka Tanzania kwenda Australia, kuna wanaume wengine walitoka nchi mbalimbali kuhamia nchi nyingine kwa ajili tu ya kutaka kukaa mbali na familia zao. Lakini kuhusu huduma na kila kitu anafanya, lakini nyumbani hayupo. Na kuna mwingine yeye akitokomea hata familia hataki kuikumbuka, anachowaza kwenye akili yake kwamba nimeshawaachia watoto nyumba, kwa hiyo hivyo vingine Mungu anisamehe. Mimi nawaambia ukweli. Hata ukikaa wewe ukafikiria kwa akili yako ya kawaida, mwanaume alikaa chini akamfukuzia huyo mwanamke kwa muda mrefu, akampanda, akampata, akaomba amuoe, amemuoa, ameanzisha naye familia, wamezaa watoto wawili, watatu, wanne. Imefika kipindi ameondoka nyumbani. Kwa nini ya kuondoka wakati wana mtoto mmoja? Kwa nini ya kuondoka wakati wana watoto wawili? Kwa nini ya kuondoka wakati wana watoto watatu? Mtu anakaa ameshindwa kuondoka wakati wana mtoto mmoja, anakuja kuondoka wakati wana watoto watatu, ana watoto wanne, ana watoto watano na huyo mwanamke. Mtu anakuwa amevumilia vitu vingi ndani ya ile nyumba, imefika kipindi mtu anaona hapana, haya sio maisha. Mimi nawaambia tu ukweli. Kuna wanaume wengi sana wameondoka kwenye nyumba zao kwa sababu walifikiria future ya watoto. Mtu aliwaza akaona huyu mwanamke hata nikisema hapa nimfukuze, hana kwa kwenda na hawa watoto, atawanyanyasa tu watoto. Kwa hiyo anaamua kumwachia mahali pa kulala. Wanaume wengi sana walishaacha nyumba zao, waliwaachia wake zao kwa sababu walifikiria tu kwamba watoto wangu wapate pa kulala, masuala ya kula hata mama yao atafanya juu chini hao watoto wale. Mtu anachoka mambo anayoyapitia. Kuna mtu mmoja aliniambia, alisema, dada, mimi nilikuwa nasalitiwa na mke wangu, kila ninapomkamata ananiomba msamaha. Ilifika kipindi nimesalitiwa mpaka nikasarenda mwenyewe, nilipaki mwenyewe mabegi yangu nikakimbia nyumbani. Nyumba yangu mwenyewe niliikimbia. Sijui kama unanielewa. Yaani mtu anaona ameshindwa kuendelea kubaki mahali pale, amebembeleza, ameongea, amemfundisha mke wake, amemuelimisha, lakini mke amekataa kuacha usaliti. Ilifika kipindi yeye mwenyewe alipaki mabegi yake akakimbia. Kuna mwanaume mmoja aliniambia, alisema, dada, mimi nilikuwa naishi na mke wangu vizuri, lakini kuna tabia alikuwa ananifanyia sizielewi. Haki zangu kama mwanaume nikawa sipewi, haeleweki, ananikwepa kwepa. Mwisho wa siku kuja kufuatilia nikagundua mke wangu ana mchepuko nje, na kibaya zaidi wanafanya tendo la ndoa kinyume na maumbile. Nilibeba mabegi yangu nikakimbia nyumbani. Mpaka hapa ninapokutafuta dada, nimeikimbia nyumba yangu. Jamani, hawa wanaume hawaondoki nyumbani kwa bahati mbaya. Hii jamii inapotoshwa na wanawake wachache ambao wanafanya vitu huko ndani ambavyo sisi hatuvioni. Hakuna mwanaume ambaye ana akili mbovu kiasi hicho ambaye ameanzisha familia yake yeye mwenyewe, akaitengeneza familia yake yeye mwenyewe, eti kesho abebe mabegi aikimbie familia yake. No, kuna sababu. Wanaume wengi sana wanasema, dada, mimi nimekimbia nyumba kwa sababu nimechoka manyanyaso ya yule mwanamke. Lakini sisi wanawake ndio kama hivi. Kujiweka victim ndio zetu. Unaharibu huko, umeshamuumiza mme wako, umeshamsaliti vya kutosha, mme amekimbia nyumbani, unaanza kujitokeza kwa watu, unasema mme wangu amekimbia, amehamia kwa mwanamke mwingine. Yule kaka alinitafuta alisema, dada, mimi sio kama niko kwa mwanamke mwingine, lakini nimekimbia. Unaponiona hapa, mimi nimekimbia kabisa, nimeenda kuishi sehemu nyingine tofauti. Nifanye tu maisha yangu, yani naona akili yangu Imejaa, nashindwa kufocus. Kila nikikumbuka mke wangu amefanya hicho kitendo, naona kabisa naishiwa nguvu za kuendelea kuishi naye. Halafu cha ajabu na cha kushangaza, mwanamke ananiomba kwamba mume wangu nifichie hiyo aibu yangu. Wanaume mnapitia mengi sasa hivi kwenye hizo nyumba. Ndio hivi tu jamii haielewi nini kinaendelea, lakini watu wengi mnakimbia nyumba zenu kwa sababu ya mambo mnayoyapitia ndani ya nyumba zenu. Mimi niwaambie tu ukweli, hakuna mwanaume wa hivyo jamani, tuache kudanganyana. Tutaongea mengi ndiyo, lakini asilimia kubwa ya wanaume itabaki pale pale kwamba wanakimbia nyumba zao kwa sababu ya changamoto, maumivu, mateso, manyanyaso. Mtu ikifika mahali akaona amani hakuna, anaamua kukimbia, anaona mimi hapa sasa nitakufa kwa ajili ya huyu mwanamke. Anajiondokea, anaenda kuanzisha maisha yake sehemu nyingine. Mwingine anajitafutia mke wake mwingine, anaacha ile nyumba, sio kwa sababu yeye ni mjinga sana. Wengi huwa wanaacha nyumba kwa sababu wanafikiria future ya watoto. Wanaume ni watu ambao wanajitoa sana. We fikiria, mtu amejenga nyumba yake vizuri, amepambana, alikuwa anajibanabana, lakini mwisho wa siku anabeba mabegi yake kama mabegi yake ya nguo, nyumba anaacha kila kitu. Anaiacha nyumba, anamwachia mke. Kwa sababu anawaza kwamba hivi nikiondoka nikasema na mke tu nimfukuze pale, watoto wangu wataishije? Kitu ambacho sisi wanawake kwa mioyo tulionayo hatuwezi kukifanya. Sisi tunapoachana hatuwazagi hata future ya watoto wetu. Sisi ndio tunakuwaga viongozi wa kubeba mahati kwenda nayo mahakamani ili tugawane. Tunaorodhesha kila kitu na hatukumbuki kama tuna watoto. Lakini wanaume mara nyingi sana huwa wanatafakari hiki kitu. Jamani, hebu kaeni chini mfikirie. Wanaume ni watu wenye mioyo ya namna gani? Huo moyo ambao mwanaume anao hata sisi wanawake hatuwezi kuwa nao. Huwezi ukamwona mwanamke ameamua kumove on kimya kimya. Ni wachache mno wenye hiyo mioyo ya kuondoka wakaamua kuacha kila kitu. Wengi wao wanataka kwenda mahakamani wakagawane. Najua wapo wanawake ambao huwa wanaacha, lakini ni wachache. Walio wengi wanataka kugawana kila kitu pasu kwa pasu. Jamani, hakunaga mwanaume wa hivyo, tuache kudanganyana. Hakuna mtu ambaye ni kichaa akaanzisha familia yake kesho akaikimbia yeye mwenyewe eti kisa amemuona mtu mwingine. No. Hizi huwa zinakuwa ni propaganda za wale wanawake ambao wameharibu familia zao huko ndani, kutaka kuwasahaulisha watu waone kama hao wanaume ni vichaa. Wanaume wanatengenezewa picha za kuonekana kama wao hawajitambui, hawana akili timamu. Ni vile tu wanaume hawasimami wakajitetea. Mngekaa kwenye hii nafasi yangu, mngejionea mengi. Mimi kila siku huwa nawaambia hapa, mngejionea mengi sana. Mngesikia mengi mpaka ambayo hamjawahi kutarajia kama kuna wanawake wanayafanya. Mimi nawaambia ukweli, wanaume walio wengi wanakimbia nyumba zao kwa sababu wamechoka mambo wanayoyapitia kwenye nyumba zao. Watu wameshasalitiwa, watu wanadharaulika, watu wanakosa kuheshimika, watu hawathaminiki. Inafika kipindi mtu anaona hapana, anabeba mabegi yake anakimbia. Na kuna wanaume wanawafumania kabisa wake zao, amemfumania pa mke wake amemsaliti. Yeye anachokifanya anabeba tu mabegi yake anamwachia mke nyumba. Hakuna kitu kibaya kama hicho kwenye maisha yako wewe mwanamke. Hata kama utasimama kishujaa kwa watu, uanze kumzungumzia huyo mwanaume kwa ubaya, useme huyo mwanaume ameenda kwa mwanamke mwingine kwa sababu ya kuchanganyikiwa na huyo mwanamke, lakini ndani ya moyo wako unajua wewe ni sababu. Na mwanaume ameondoka, amekuachia nyumba ambayo aliipambania. Alijibana kwa kila namna kuhakikisha anaijenga hiyo nyumba, amekuachia. Na unajua wazi unatoa propaganda kwa watu kujitilisha huruma, unajua chanzo ni wewe. Unaelewa, nilimsaliti mume wangu, nilikuwa namdharau mume wangu, nilikuwa namtukana mume wangu, mume wangu alikuwa hapati amani humu ndani. Unaelewa kabisa wazi moyoni mwako. Mimi nakwambia hicho kitu ambacho mwanaume amekuachia ni kama laana kwenye maisha yako. Hata kama wewe utajitahidi kumchafua kwa kinywa chako ukatoa maneno kumchafua kwa watu, wewe maisha yako yatakuwa magumu kwa sababu ya hiyo laana ambayo mwanaume amekuachia. Mwanaume akikuachia kitu alichotafuta kwa jasho lake, tena akakuachia kwa sababu wewe ni mkorofi, kwa kuwa tu amefikiria watoto wake akakuachia, nakwambia hiyo nyumba alivyoiacha itachakana kudondoka ikiwa hivyo hivyo. Kama unajijua kabisa wazi wewe ulikuwa mkorofi, hutopata hata pesa ya kufanya chochote kwenye hiyo nyumba. Kama aliiacha haijachapiwa, utaishi na hiyo nyumba ikiwa haijachapiwa, mwisho wa siku mpaka itabomoka. Nakwambia ukweli. Hivi vitu tusiwe tunapenda sana kuviendekeza kwenye jamii, kufanya wanaume waonekane vibaya, lakini mimi nawaambia ukweli, haya mambo hayajaanza leo ya wanaume kuhama kwenye nyumba zao, yalianza tangia zamani.
Wako mababu wengi walishahama kwenye nyumba zao wakahamia kwa kina bibi wengine. Waliacha zile nyumba kwa sababu ya watoto. Mtu anaondoka anasema watoto wangu wako hapa, itakuweje watoto wangu, anaamua kujiondokea. Hakuna mwanaume chizi kiasi hicho eti akaacha familia yake tena anakimbilia kwa mwanamke mwingine. Hakuna mwanaume wa namna hiyo. Ni wachache mno, naweza nikasema ni 1% tu ya wanaume pengine wanaoondoka nyumbani kwao bila sababu, lakini 99% iliyobaki wana sababu ya kuondoka kwenye nyumba zao. Mimi nawaambia tu kweli, mwanamke, narudia tena kukuambia na nilishawahi kuongea hiki kitu. Usijifunze jema kwenye ndoa ya mtu wala usijifunze baya kwenye ndoa ya mtu. Hivi vitu viwili vyote vitakudanganya. Pengine kuna mtu unaona ndoa yake amebahatika, kumbe ndani ni moto unawaka. Na pengine kuna mtu anakuonyesha moto unawaka, kumbe ndani yeye ndiyo chanzo. Kwa hiyo utaharibiwa kifikra na huyu mtu ukiamini kwamba wanaume huwa wanabadilika for no reason, kumbe reason inakuwepo. Lakini huyo mwanamke mwenzio hatakwambia, atakaa kimya. Hawezi kukwambia kwamba mimi nilimsaliti mume wangu ndio maana alikimbia nyumba. Hawezi kukwambia mimi nilikuwa na mdharau mume wangu ndio maana alikimbia nyumba. Hawezi kukwambia kwamba mimi nilikuwa namkosesha amani mume wangu ndio maana alikimbia nyumba. Hiyo siri hawezi akakupa wewe. Atakuuzia tu uoga wa wewe kukaa uwaogope wanaume, ujue kwamba wanaume muda wowote wanaweza kubadilika. Lakini mimi nakwambia tu ukweli, wanawake wengi sana wamewafukuza waume zao kwa tabia zao wao wenyewe, kwa vinywa vyao wao wenyewe na kwa matendo yao wao wenyewe. Mwanaume amefika mahali akavumilia, akaona hapana, siwezi kuendelea kuishi kwenye hii ndoa, akaamua kujikimbilia, akatokomea huko na maisha yake. Baadhi ya wanaume wako nje ya nchi wananitafutaga na kuniambia, dada, mimi nilipitia 1 2 3, niliamua kuondoka kabisa, sitaki kusikia, nirudi nchini hapo, nilikuwa sitaki hata kusikia kwa muda huo, niliamua kuondoka. Kuna mtu aliniambia mimi niliamua kuondoka, nilikaa miaka 5 sijawahi kuwasiliana na ndugu zangu wala chochote, nilitokomea. Kitu nilichofanyiwa na mke wangu ilibaki kuwa siri ya moyo wangu. Na mimi siwezi kukisema hapa kwa sababu sina ruhusa ya kukisema, lakini alipitia jambo kubwa kiasi kwamba alizira, alikuwa hataki kuwepo hapa, akaonana na yule mwanamke kwa namna yoyote, au akaanza kusikia simu za familia ya yule mwanamke. Anasema mimi nilipoona wale wanandugu wa yule mwanamke wananibembeleza mimi kukaa chini tuyamalize na yule mwanamke, nikaona hawa watanirudisha mimi kwenye mtego nisioutaka, nikaamua kukimbia, nikaenda nchi nyingine kwenda kujitafutia maisha. Sitaki hata kusikia habari za huyo mwanamke. Nilishaacha mpaka watoto, sitaki kusikia. Mambo niliyoyapitia najua mwenyewe. Japokuwa akasema kuna kipindi yeye huwaga akijisikia tu anatuma huduma kupitia kaka yake zinaenda kwa huyo mwanamke, lakini yeye hataki kusikia chochote kuhusu huyo mwanamke. Na amesema mimi watoto wangu nitahudumia ninavyojisikia, lakini siwezi kujitolea sana kwa sababu najua yule mwanamke kwa tabia alionayo hawezi kuwakuza katika malezi ya kunipenda mimi baba yao. Kwa hiyo najitolea tu, najitolea tu. Ila nilishakimbia, niliacha nyumba, niliacha gari, niliacha viwanja, niliacha mashamba. Yaani aliniambia sema, dada, mimi nilikuwa nina vitu vingi. Na ndio maana nakwambia nilipoona yametokea, watu wakaanza kunipigia simu, hasa hasa ndugu wa mwanamke, nikaamua mimi hapa natokomea, sitaki kuwasiliana na mtu yeyote, kwa sababu ilifikia kipindi nilitaka hadi kujiua. Maumivu niliyokuwa napitia kuhusu huyu mwanamke, kitu alichonifanyia, niliona kabisa depression inanitafuna. Nikaamua tu kukimbia, pesa nilizokuwa nazo benki zote nikakomba, nikaenda nje. Mpaka sasa hivi unaponiona nafanya kazi nje. Lakini huwa sasa hivi narudi, sasa hivi nina ujasiri wa kurudi, lakini hakuna anayejuaga kama mimi narudi. Yani hakutani na yule mwanamke, upande wa mwanamke hawajui. Ila yeye anafika kwa ndugu zake, wanasalimiana na nini, maisha mengine yanaendelea. Alishaikimbia familia yake mazima. Mimi nawaambia nimeshasikia mengi sana mpaka hapa mnaponiona. Na kitu nitakachowaambia kwenye hizi nyumba kuna mambo mengi sana. Ukisikia wanawake wanapitia magumu, haimaanishi kwamba wanaume hawapitii mambo. Wanaume wanapitia mambo mazito. Tena mambo wanayoyapitia wanaume wakiwahadithia hapa, hata nyie mtashangaa. Hivi unajua kitendo cha wewe kugundua mke wako anaenda kutoa kinyume na maumbile kwa mwanaume mwingine, hivi unajua maumivu yake wewe? Yaani mwanamke amevunja mpaka heshima ya mwisho, amevua mpaka utu wake wa mwisho kwa ajili ya mwanaume mwingine. Unajua maumivu yake wewe? Unajua maumivu yake wewe? Hata ungekaa wewe kwenye nafasi ya huyo mwanaume, unaweza kuchukulia hilo swala mzaa mzaa? Watu wanapitia magumu jamani kwenye hizi nyumba. Hizi mambo za watu kukaa tukajadili maisha kwamba wao wanaume wanakimbiaga for no reason, hapana.
Tusianze tu kusema wanaume hawana huruma na watoto. Kitendo tu cha mwanaume kuondoka kaiacha nyumba, amefikiria watoto kwa kiwango kikubwa sana. Aliwaweka watoto mbele, aliwaza. Yaani mwanaume alikaa akawaza kabisa, akaona hivi mimi nikiacha hii nyumba nitashindwa kupata nyingine? Hapana. Mwisho wa siku siwezi kuacha watoto wangu wawe machokora mitaani wakose na pakulala. At least niache hata pakulala pawepo. Kwa hiyo narudia tena kusema hakuna mwanaume anayeondoka nyumbani kwake for no reason. Hakuna. Hakuna, tutadanganyana huku nje, hakuna. Kuna watu wameishi kwenye ndoa miaka 20, miaka 30, wengine wanazeeka pamoja. Mbona hawakuwahi kukimbia nyumba zao? Inamaanisha kwamba wao ndio akili zao zimetulia. Kama wanaume wote ni vichaa, kama wanaume wote akili zao sio timamu, basi tungeshuhudia familia nyingi wa baba wakiwa wamekimbia familia zao. Lakini ilikuwa ni kwenye familia moja moja, kwa sababu hao waliokuwa wakikimbia familia zao walikuwa na sababu nzito zilizokuwa zinawafanya wanakimbia familia zao. Mimi nawaambia tu kweli. Mbona kuna watu wamedumu miaka mingi kwenye ndoa zao, wanapitia changamoto, wanakosana, wanagombana, wanasameheana na maisha yanaendelea. Kwa nini huyo mtu alishindwa kuvumilia akakimbia? Hilo ni swali inabidi ujiulize. Ukisikia mume wa mtu amekimbia nyumba yake, usianze kuropoka vitu usivyovijua. Mambo ni mengi. Huwezi kujua kila kitu cha maisha ya mtu ukamaliza. Watu wana siri. Watu wanaficha mabaya yao. Watu wanachafua sifa za wanaume. Kwa kuwa wanaume tayari walishaonekana vibaya, ukiambiwa tu wanaume ndivyo walivyo unaamini. Lakini huo sio uhalisia wa maisha. Watu wanapitia mambo mengi sana ndani ya nyumba zao. Kwa mimi nakwambia tu mwanamke, matendo unayomfanyia mwanaume wako kila siku, tabia unazomuonyesha mume wako kila siku, namna unavyomtreat mume wako kila siku, hayo manunguniko na malalamiko ambayo mwanaume anakupa kila siku, iko siku utakuja kushuhudia huyo mwanaume ameacha kutoa hayo manunguniko na mwisho wa siku anakimbia familia. Ndio utakuja kujua kwamba huyu mwanaume alikuwa anazungumza nini. Na niwaambie tu ukweli, hata hawa wanawake mnaoona leo wanatoa ushuhuda kwamba mume wangu alikimbia nyumbani, wana maumivu makali sana. Wanatamani muda ungerudi nyuma wasifanye yale walioyafanya kwa waume zao na yakawakimbiza nyumbani. Kwa hiyo mimi nakwambia kuwa makini na vitu unavyovifanya. Wanaume wengi wanakimbia nyumba zao sio kwa kupenda, kwa sababu ya mambo wanayoyapitia. Kwa hiyo wewe usije ukawa unampitisha mume wako mambo ya ajabu. Unamsaliti, unamdharau, unamvunjia heshima mbele za watu, huonyeshi thamani yake, huoni umuhimu wake, unamsema vibaya kwa watoto, unafanya nini? Iko siku atakimbia kuachia hiyo nyumba, ukae wewe kwa amani, ukae wewe, ili yeye aende akajitafutia amani yake nyingine huko. Kwa hiyo mimi naomba niseme kitu kimoja. Hakuna mwanaume anayekimbia nyumbani kwake for no reason. Zinakuwepo sababu za msingi ambazo mtu zinamfanya akae chini afikirie, aone hata kama sasa ndio mke, hapana, mimi hapa siwezi kuendelea kubaki. Kwa hiyo jamii, tuache kujaji vitu kwa mihemko. Watu wana sababu za ndani ambazo hatuzifahamu. Sijui kama umenielewa.